Ni time ya 255 255.
Anaitwa Black Rhino, unaweza kumuita Black Chata. Hivi karibuni mchiza amedropisha ngoma yake mpya inaitwa Panda Mnazi, akiwa amemtupia Admadi na Mr T Touch. Na hiyo ni baada ya kimya cha muda mrefu. Unajua zile mwaka tu mwaka, sometimes alikuwa anapiga kimya mpaka miaka miwili bila kuwa na activity yoyote ya sanaa. Sasa leo ndani ya 255 Black Rhino amefunga kuwa amepiga chini kazi ya bank ambayo ilikuwa inamkeep busy, hivyo atakuwa anapiga back to back kwenye game, na pia amejiajiri kimpango mwingine. Black Chata, Black Rhino akona ikes aweze kuimaliza kama kawis kupitia 255.
Yeah, this time around niko serious sana. Ndio maana unaweza kuona kwamba nimeinvest kwenye video kali na nimeinvest, tumefanya audio kali na video nimeinvest hela nyingi kufanya video ambayo ina high budget. Ni kwa maana kwamba Black Chata is back, na vinavyosababisha wakati mwingine kipindi cha nyuma inakuwa naenda slow ni kwa sababu nakuwa na majukumu mengine tofauti nafanya. Kuna kipindi nilikuwa nafanya muziki, lakini at the same time nilikuwa napiga shule na vitu kama hivi, nilikuwa chuoni, umeona? Nikamaliza chuo nikawa nimeajiriwa. Unajua ukiwa kwenye ofisi ya mtu, lazima uwe kidogo uheshimu kidogo taratibu zake, uheshimu muda, masaa ya kazi. Kwa ile kujigawanya ikawa inaniwia ngumu kidogo, zile za kukesha studio mpaka saa 9 alafu natakiwa asubuhi saa 1:30 niwe ofisini kwenye ofisi ya watu, kidogo ilikuwa changamoto. Kwa hiyo ikawa inabidi sometimes ni slow down kwenye muziki ili niweze kufanya majukumu ya kazi za watu ambao wananilipa mshahara mwisho wa mwezi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti kwa sababu nimeshatoka kwenye ajira ya kuajiriwa, niko kwenye ajira yangu mwenyewe, nimefungua kampuni yangu mwenyewe. Kwa hiyo na uwezo wa kujigawa vizuri kidogo, kusema kwamba leo najipa off nifanye project au sio bwana, na vitu vikaenda yani. Na ndio maana naona Black Chata sasa amerudi kwa kishindo na amerudi na comeback nzito, ameinvest kwenye video kwa hela nyingi ili aweze kurudi kwenye comeback yake ile, kwa sababu muda wake sasa upo wa kutosha kufanya chochote, kwa sababu muda wake ana manage mwenyewe. Sasa mimi na deal na car rentals, car hire, nakodisha magari, lakini na deal na tenda za makampuni na sio watu binafsi. Kwa hiyo tunakodisha magari mbalimbali kwa ajili ya field, kwenda mikoani, wilayani, unaona bwana, kwa ajili ya shughuli mbalimbali za makampuni wakiwa wanaenda kuzifanya. Wakati mwingine wanahitaji magari kutoka kwenye kampuni za kukodisha magari. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nafanya na ndio kampuni yangu na deal na hivyo vitu. Yeah, inaitwa Jerish Company Limited.
255.
Na kutoka pande za 104.4 Clouds FM Dodoma, leo namdropisha mchezo wetu Moni wa Central Zone. Design mchezo anatoka katika jiji jipya katikati ya Tanzania, nazungumzia Dodoma hii hapa, jiji ambalo limetangazwa rasmi kwa jiji jana na mnyama mkali President JPM John Pombe Magufuli katika sherehe za miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hiki ni kitu ambacho Moni alikuwa ana wish kitambo kiasi cha kwamba hata wakati anaperform kwenye msimu wa Tigo Fiesta mwaka jana aliongea hivi kwenye stage.
Kama unataka Dodoma iwe jiji, nyosha mkono juu. Wanaotaka Dodoma liitwe jiji. Tumechoka kuitwa mkoa, tunataka Dodoma liitwe jiji. Na mbunge yupo pale anaangalia. Wanaotaka Dodoma iitwe jiji, mikono juu. Yeah, I already know. DJ Diome, let's get it.
Ayopo umekumbuka vizuri kabisa. Unahisi jana baada ya President JPM kusema hivi,
Tulizoea Dar es Salaam ndio alikuwa makao makuu miaka ile, na Dar es Salaam tukawa makao makuu, lakini yalikuwa naitwa jiji. Nikaona niangalie katika nchi yetu tuna majiji mangapi, tuna manispaa ngapi, tuna halmashauri ngapi, na mimi nina mamlaka gani katika kutengeneza majiji au manispaa au kadhalika. Nikakuta Dar es Salaam ni jiji, Tanga ni jiji, Arusha ni jiji, Mwanza ni jiji, Mbeya ni jiji. Nikaambiwa Dodoma ni nini? Nikaambiwa ni manispaa. Nikasema hili haliwezekani. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa mamlaka mlionipa Watanzania, Dodoma ni jiji.
asa furaha ya mchizi wetu Moni unafikiri ilikuwa katika kiwango gani?
Nilikuwa excited sana baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kitu kama kile. Kwa sababu gani? Kwamba kiachila tu kwamba swala la muziki, lakini katika swala la kuencourage hata watu kwenye kuwekeza, unajua zile kwenye investment, ujue majiji yanakuwa na vipaumbele vingi sana. Unajua hata kama wageni wanavyokuja, wanavyokuwa wanaulizia miji mikubwa, wakitajua majiji wanakuwa na kipaumbele sana. Umeelewa? Mfano kama jana hapa ambapo ilikuwa imetangazwa kwamba Dodoma inakuwa jiji, kulikuwa kuna rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambaye Alikuwepo pale ambaye tayari kufund miradi kibao ambayo itakuwa inaendelea mjini Dodoma. So hicho ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, hasa kwa vijana wenzangu, unajua zile ambao wanaweza kuwa wanapata opportunity za kujiajiri, unajua zile mzunguko unaongezeka mkubwa, kuwa mkoa au manispaa ilikuwa ina room fulani inatunyima, unajua kama vijana wa Dodoma au kama wakazi wa Dodoma kuenda kujitanua zaidi na kukua wakubwa. Unajua Mheshimiwa Rais jana amesema watumishi zaidi ya 3,000 wameshaongezeka kwenye mji wa Dodoma. So nadhani unaweza kuona watumishi 3,000 wanaweza kuwa wanahitaji kuconsume mahitaji tofauti tofauti, chakula, mavazi, pia wanaweza kuwa wanahitaji burudani ya muziki. So kwa sisi kwa wasanii nafikiri inaweza inaongeza kitu na ina impact kitu kikubwa. Kumbuka watumishi 3,000 lazima watakuwa na kampani zao, unajua zile wafanyakazi au wasaidizi wao au wapenzi wao au familia zao. So inaweza kadouble hiyo namba after 2 or 3 years. Nafikiri tutakuwa tuko kwenye sehemu nzuri, population itaongeza vitu vingi na mwamko kwa vijana kujiajiri na kufanya kazi na kujiongeza kipato, kwa sababu muda mwingi mji tulikuwa mkubwa, lakini vijana wengi walikuwa wamestuck kwa sababu chances zilikuwa zinakuwa ziko chache.
255.
Na chapter 255 kama kawi zinafungwa na kufuatia povu ambalo liliwahi kutolewa na mama mkwe wa Dogo Janja, mamake Irene Uwoya, kudai kwamba haitambui ndoa ya Irene Uwoya na Dogo Janja kwa sababu hakufika nyumbani kwake kujitambulisha wala hakuna mwanafamilia aliyehudhuria.
Sasa labda wana wazazi wengine mimi siwajui, lakini kama mimi ndio mzazi mimi sijawahi kuwaona na wala sijui hizo. Sisi tulichokuwa najua ni kwamba huyu alikuwa mke wa mtu, wakati wanafunga hiyo ndoa yao sisi hatujui. Hilo ndio jibu nalolijua mimi na ndio utaratibu naojua. Sasa kama yeye alijitambulisha labda ana wazazi wengine na ndio waliomuozesha. Kama hivi ni huyu Uwoya wa kwangu mimi ndio mzazi wake. Sijawahi kunani.
Mambo ni mazito kweli kweli, machizi wangu. Statement kama hii kutoka kwa mama mkwe Dogo Janja anaichukuliaje?
Somehow. Lakini no, unajua vitu vingine viko very sensitive sana. Siwezi kuwa kwenye media, unajua yule ni mama mkwe. Siwezi kuwa kwenye media afu ndio namuongelea pia. Sio heshima hata kimila, kitamaduni, kulelewa hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo viko. Unajua mambo ya family, hizo ni private stuff za family. Unajua eh? So sidhani kama itakuwa ni busara sana kuzimwaga hapa. Labda vitu vikikaa mororo nini, it's fine. Zitakuwa public kwa sababu na zitaendelea kuwa kwenye watu wataendelea kuzipublish endapo utakuwa unazipa kipa umbele. Naam. Akaongea. Lakini mwandishi lengo lake kubwa ni nini? Anataka mahojiano ya pande mbili ili mahojiano kamili yakamilike, si ndio? Endapo mmoja akaongea, mmoja asipoongea, content inakuwa imemiss. Kwa hiyo hawezi kupata maudhui anayoyataka. Kwa hiyo ndo story kupotea huko.
Big shout out to Sudi Brown, Sudi Breeze na Dickson Soy kama Cows kwa kuchekecha 255. Mimi naitwa Perfect Crispin kama Cows, mnyama mkali. Unaweza kunidaka kupitia akaunti yangu ya Instagram.com, Twitter.com na Facebook pale kati.com kama Cows /Perfect Crispin. What more can I say? I'm out of here.
Mapenzi ya sinema ni ya Harmonize na Wolper.
255.